Maana maisha mengine anakaba kweli kweli.
Haina noma mwanangu.
Eh.
Niko hapa nimechini.
Mambo vipi lakini?
Abumba kabisa uko poa.
Safi.
Unyama ni mwingi.
Harakati vipi?
Kama kawa.
Mchongo.
Ah, fresh.
Ah, I see. Ah.
Ndiyo.
Life mataa ni shida kweli yani.
Ah, usiambiwe na mtu.
Na nimejaribu kukaa tu hapa ndani ya wiki 2.
Mm.
Nimepata shida sana. Yaani kitu kila kitu upewe, kila kitu yani ni chako. Umekaa tu. Pasipo kutafuta ni shida.
Kweli kabisa.
Au unaonaje maisha ulipofika hapa?
Ah, kwa kweli kwa umri ambao tumefikia sasa hivi sisi inatupasa kabisa kwamba tutafute maisha.
Eh.
Ni wiki 2 sasa huko hapa kijijini.
Na ni kweli.
Maisha umeyaonaje? Eh?
Nimefika hapa kitaa si ni wiki 2 zimekatika sasa.
Ndio.
Sijaingiza hata 100 zaidi ya kutoa.
Sawa kabisa.
Nadhani hapa lifestyle shida. Hebu tufanye vipi kuhusu mchongo wa angalau wa kuingiza pesa?
Mi naona tufanye kitu kimoja.
Eh. Eh.
Tufanye kitu hiki cha msingi hapa, tubuni mbinu ambayo itatusaidia angalau kupata nini?
Kimoja.
Kupata hata biashara, tujiwekeze sehemu.
Mimi na wazo.
Wazo gani hili?
Mimi na wazo zuri sana. Kuna vitu vingi ambazo unafanya mtu kuingiza pesa.
Mm.
Watu wengi siku hizi vijana wanakimbilia mjini, na mjini sio sehemu salama.
Nakubali.
Kwa hiyo wanakimbilia mjini, ndio ile ya kwenda mjini na kuibiwa vitu, na sio sehemu salama kabisa kwa maisha ya kutafuta pesa.
Mm. Kweli kabisa.
Watu wengi wanatajirika, ukishatajirika huku vijijini ndio unaenda wapi?
Ndo naenda mjini.
Mjini kwa ajili ya kuzalisha zaidi, na huku mjini, na huku vijijini ndio sehemu kuna eneo kubwa kwa ajili ya kuzalisha.
Ya. Ndio.
Tatufaa. Mimi na wazo hili la ujasiriamali.
Mm.
Lakini kabla ya ujasiriamali tuanze na kilimo kwanza. Kwa sababu kilimo ndo kila kitu.
Kwanza na kilimo.
Nakumbuka kwenu kuna bwawa.
Sisi pale
Eh? Hebu niambie kuhusu kwanza ile bwawa lina maji halina maji?
lile bwawa aisee, lile bwawa lina maji mengi sana.
Vitu vingine ndo viendelee.
Oya, lina maji ni hivi.
Eh. Eh.
Pale unaweza ukaanzisha kilimo chochote unachotaka mwenyewe.
Chote.
Yaani bwawa limejaa maji kiasi kwamba sema tu mimi mwenyewe na wiki moja, ni wiki moja tu nimefika hapa. Sina muda mrefu. Tumetoka mjini kule, mjini kule hakuna maisha.
Ripoti ya ile bwawa lina maji halina maji kwa wakati huu?
Yaani lina maji ni mengi, yaani ni mengi hayawezi kuisha.
Da.
Yaani unaweza ukalima ukafanya kazi throughout the year, mwaka mzima maji yapo.
Eh. Ile eneo ambalo linazunguka lile bwawa pamelimwa kitu. Ndio hapo tunakuja kuona kwamba vijana tunalala. Pako wazi, pako peni, no nothing.
Hakuna chochote.
Eh?
Mm?
Kwa unachokifanya, hebu itabidi tuongee na mzee wako, tufanye kitu cha busara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuongee na mzee wako, tupande kitu chochote kile ambacho kinaweza kutupatia pesa pale.
Mm-hmm.
Kuhusu mabilinganya, nyanya, tikiti maji. Kitu lakini mimi naona tikiti maji tutatusumbua kwa sababu kipato chetu hiki ni cha jana na leo tu basi kinaisha.
Ni cha ni kidogo ndio sawa.
Tununue angalau mapakti ya nyanya, mbegu ambazo zitatufaa sana sisi tu tukafanya bustani nzuri.
Mm-hmm.
Sawa.
Sasa cha kufanya hapo, mimi nitaongea na mzee.
Mm. Yeah.
Nimwambie kwamba kuna kijana mwenzangu anataka tufanye kazi, tupige kazi kwa pamoja.
Mm. Yes.
Kama ni bustani tulime, tuangalie kitu ambacho kitaweza kufanyeje kutuingizia pesa angalau kwa hizi miezi michache hii hapa iliyobaki ndani ya huu mwaka.
Tuingizia pesa.
Unajua kila unapofunga mwaka inabidi uangalie umefunga na nini.
Hebu jaribu kuvuta kumbukumbu.
Mm.
Kipindi mimi nilipolima nyanya kule Funga Mwanzo, nahisi unakumbuka vizuri.
Sana nakumbuka sana.
Kama unakumbuka vizuri zile nyanya zilipokuja kuiva kwa wakati wa pesa.
Mm.
Na zile pesa ndoo moja ilikuwa inauzwa shilingi ngapi? 20,000. Hebu imagine tulikuwa tunaenda kuuza pale mjini kwa tenga moja, nilikuwa naingiza ndoo 4. Ni pesa shilingi ngapi kwetu?
Tenga moja ndoo nne.
Tenga moja inajaa na ni kujaa peni ndoo 4.
Ndoo nne.
Na ndoo moja inauzwa 20,000.
Na 20,000.
Imagine ni shilingi ngapi?
Ah, bwana ni pesa ndefu ndio.
Eh? Pesa ndefu. Eh? Narudi pale watu wanashangaa wanasema, ah, jamaa ana pesa.
Eh.
Tutakuwa tufanya kitu cha msingi. Sawa.
Sawa kabisa eh.
Na sasa hivi ukijaribu kutathmini nyanya, tukipata hivi nyanya zinakuja kuiva wakati wa mvua na wakati mwezi wa 8.
Mm. Sasa hivi ni mwezi wa ngapi?
Unaona?
Wa nane, wa tisa, wa 10 ndio.
Tunaelekea wakati wa sensa. Tunaelekea wakati wa sensa. Na tunajua kabisa zile nyanya kuja kuiva, zile nyanya zitakuwa zimefikia wakati mzuri wa kuuzwa na bei itakuwa ni nzuri. Sasa hivi bei sio 17,000 sikosei.
Wanasema 17,000 ngapi na range hapo kwenye 17. Eh.
Na ukiangalia maeneo mengi hawajalima nyanya.
Kwa sisi tufanye fast sana. Ikiwezekana na kesho. Mzee wako kikubali, kesho tu kazi inaisha.
Mimi nitamwambia.
Kwanza hapo tunapoteza muda, tuende kwa mzee tukaongea naye.
Haina noma. Kwa tukaongea.
Masuala mengine baadaye.
Vipi? Mlionaje shamba lile?
Tupo kwenye umaskini, tupo kwenye umaskini, kwenye utajiri wa kutupwa.
Ndio.
Tupo kwenye nini? Umaskini. Umaskini wa kunuka, utajiri wa kutupwa. Ile shamba lifai kukaa hivyo.
Ni shamba kubwa. Umeona? Shamba zuri kweli.
Kwanza nimefurahi.
Wasikia? Hapo cha kufanya tufanye kitu kimoja. Kwa wafanyakazi tunatafuta kesho tuanze kazi, si ndio?
Kesho tunapiga sisi wenyewe.
Tunaanza kazi kesho.
Tumeona? Yaani kesho ni sisi wenyewe saa 12 gwandu gwandu.
Yaani ni hivi. Hapa mtu halali, sawa?
Halali mtu.
Tunaamka mapema.
Kwanza usikia, umekula kile kichuguu kile. Kile kichuguu kile chote kinasambazwa sehemu nzuri kabisa kama mbolea. Ile ni mbolea ile.
Kichuguu ni mbolea mojawapo.
Kwa ile mbolea inachukuliwa, inawekwa kwenye shimo taratibu taratibu taratibu. Ile ikishakaa muda kwenye shimo, baada ikinyesha mvua, ile inachanganyana na udongo, changanyana na udongo, changanyana na udongo.
Ina mixer ile. Alafu inakaa makini.
Pale mmea unakaa vizuri. Ndio nilichokuwa nakifanya kule mwaka jana.
Umeonaje maji hayo yaliyopo? Maji niliyokuwa nakwambia.
Yale maji ndio usiseme. Kwanza kuna sehemu nzuri ya kuchimba kile kisima. Kisima kwa taratibu tu.
Maji ni mengi, maji mengi mno. Oya, sikia. Hebu tupige kazi.
Oa. Unasikia?
Sawa?
Unasikia? Hapa ni kazi tu. Tumeona?
Ndio.
Hapa ni kazi tu na kazi iendelee. Tumeona?
Oya, sikia.
Hapa ni kazi kilichopo.
Piga kazi mwanangu.
Wa mshikaji. Tujiandae kufanya kuhesabiwa. Tumeona?
Kweli kabisa.
23 Agosti 2020 2020.
Kweli. 2022. 22. Oya. Niaje?
Afadhali nimekuona bwana.
Poa mama.
Lakini tuongee ile issue. Tuongee ile issue ya kutengeneza bustani.
Ndio, ndio.
Tuliongea swala la msingi sana.
Ni kweli.
Lakini utekelezaji bado.
Bado utekelezaji. Sasa
Na tuliona saa 12 tutaamka gwadu twende tukafanye kazi. Lakini mchezo wangu hujatokea.
Sasa hapa sikia, sikia nikwambie.
Hujatokea kwa nini?
Hapa mambo hatujaweka sawa. Sawa. Naomba tufanye kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Twende moja kwa moja tukalione mazingira menyewe sasa. Au wewe unasemaje?
Na ni kweli ni ndo hicho hicho ambacho nilikuja kuna nini kwa tajani nije tuzungumze.
Twende moja kwa moja kwa sababu mimi mwenyewe niliingiliwa tena matatizo.
Hicho ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nimeamka asubuhi hii tuje tuzungumze kwamba vipi kuhusu maji na bwawa lile, kwa sababu tuliongea tu kwamba oh, si kuna bwawa, si kuna nini maji.
Nilikupigia simu. Ni kweli.
Nikakuuliza maji hapo, ukasema oh, nimefika tu na mimi juzi juzi bado sijaliona. Sisi tukalione bwawa limefikia wapi?
Tuliangalia shamba tu bwawa tukuangalia. Twende tukalione bwawa.
Hatuna tukalione bwawa kwanza, mambo mengine tunaendelea.
Ah, poa. Fresh.
Haya.
Purchase your tracks today.
Baby.
Purchase your tracks